Kila kitu kilichokuwa kimekushinda anaenda kuweza. Sema amen. Anasemaje hiyo andiko? Marko 9:23 anasemaje? Anasemaje?
Anasema Yesu akamwambia ukiweza yote.
Yesu akamwambia ukiweza yote afanyeje? Yanawezekana. Ehe. Kwake.
Aaminie.
Kwake.
Aamini.
Kwake. Rudia tena mstari.
Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia ukiweza yote yanawezekana Kwake aamini.
ukiweza, yote yawezekana, kwake aamini. Amina.
Manake mtu akiamini kuna matokeo ya yeye kuweza. Kiwango chake kinapopanda imani, nataka nikwambie yote ambao wanadamu wengine ambao yamewashindwa, wewe unaweza. Yesu akamwambia na yanawezekana yote kwake yeye aaminie. Ndio maana nakwambia leo hii kuna vitu ambavyo vimekusumbua, vimekushinda, yani umevishinda, umevishindwa, lakini Mungu atakupa nguvu ya kushinda. Wacha nitangaze hiyo upokee roho ya kushinda. Yote yanawezekana kwa yeye awe aaminie. Na wewe nenda kaweze kwa jina la Yesu. Kaweze juu ya nyumba yako, kaweze juu ya kazi yako, kaweze kila mahali. Sema amina kwa jina la Yesu. Oh, mimi siwezi. Oh, wewe huwezi. Hutafika popote. Na wewe unasemaje sasa? Mtu anakuja, huwezi. Huwezi kufanikiwa. Huwezi kufika popote. Usianze kulia. Yuko aliyekuumba mbinguni. Yeye unapomwamini unaweza kufanya mambo yote kwa sababu umemwamini. Maana unapoamini matokeo yatakufanya wewe uweze yote. Walioshinda wengine wewe utaweza. Nataka kupandisha kiwango cha imani mahali ulipokuwa umekaa. Wakati unapandisha kiwango cha imani na Mungu anakunyanyua. Leo mama huyu ainuliwe tu huyu. Dada huyu ainuliwe tu huyu. Kijana huyu ainuliwe tu. Mengine anahitaji kuwa